Waziri wa mazingira Keriako Tobiko amesisitiza kwamba awamu ya pili ya uhifadhi wa msitu wa Mau haitasimamishwa na hakuna fidia itakayolipwa kwa wanaofurushwa kutoka huko. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge kuhusu mazingira na uhifadhi wa rasilimali za kitaifa, Tobiko alisema tayari kati ya jamii 850 hadi 1000 zimeondoka kwa hiari kwenye eneo hilo. Hata hivyo, baadhi ya viongozi akiwemo mbunge wa Soy Caleb Kositany wamesisitiza kwamba fidia ni lazima.
For you to get it right, you must use a consultative approach that seeks to know that these innocent victims were given titles that must be invalidated through a genuine process, alternative land got for those people.
The report of experts who analyzed, and under the charge of the Attorney General, who analyzed all these titles of the 760, concluded rightly so that these titles are null and void and are of no legal consequences, and there is no right to compensation.